Hii ni bedroom ya nani? Hii ni bedroom ya nani? Mtu anaweza sema mtu asiende kwa bedroom yake. Sasa wale wanasema ati mimi sitafika Kirinyaga, hapa ni wapi? Mimi nauliza wewe, kama unataka kupimana nguvu na Riggy G, kuja kwa hii mkutano. Harambee! Harambee! Naona gavana anapanga ati wamama 10 wapige kelele. Mimi nauliza wewe gavana, kama unapanga maandamano, siku Ruto aliua watoto ya Gen Z, mbona hukupanga maandamano? Mimi nauliza, mimi nakuuliza wewe Mumbi, mimi nakuuliza wewe Mumbi, tangu Kasongo alete mchele kutoka Pakistan ndio watu wa Mwea waumie, ulikosa wakina mama hata 300 wakuje kwa barabara wapige kelele, Kasongo aone aibu. Mimi nakuuliza wewe Mumbi, tangu Kasongo akule pesa ya Kemri, mbona hujapanga akina mama wapige kelele? Lakini ukisemekana wewe ni msaliti, wewe ni mtu ya Kasongo, ati unataka kutuonesha kiburi. Mimi nakwambia mumekasirika kwa sababu nimeanika nyinyi. Wewe umepanga chama wheelbarrow hapa Kirinyaga ya kuja kuconfuse watu wetu. Nyinyi mnaweza kuwa confused. Mimi naona unapiga kelele nikisema wewe ni msaliti ya jamii. Kama wewe wanashikana na Kasongo alete mchele kutoka Pakistan, watu wa Mwea waumie, wewe ni msaliti, si msaliti? Wewe ni msaliti, si msaliti? Na mimi nasema wewe ukuwe mwanaume, uwe mama, wewe kama ni msaliti, msaliti ni msaliti. Wewe governor and MPs ya Kirinyaga, nyinyi ndio adui kubwa ya watu ya Mwea na watu ya Kirinyaga. You are the enemies of the people of Kirinyaga and our people. Hapa Mwea kuna mchele nilisaidia ikachukuliwa na KNTC. Tangu nitoke hawa watu hawajalipwa, hakuna mtu ya kuwatetea. Tukiwa hapa tulifungua pale Thiba Dam, maji ikuje hapa ya kutosha, maji inafanywa rationing, ndio watu ya Mwea waumie, ndio wakuwe maskini. Sisi tulikuwa na hapa Kemri, hapa Wamumu, serikali ya Uhuru Kenyatta ikapitisha bilioni 20 ya kujenga Kemri, hospitali ya kisasa, mambo ya research, ndio watoto wetu hapo wapate Mwea. Hiyo 20 billion Kasongo, Waiguru na wajumbe wamekula hiyo pesa, hiyo hospitali imekwama.